Popote pale ulipo mchana wa leo, karibu kwenye taarifa kuu. Mie ni wenu Swaleh Mdoe. Kwanza tupate yaliyomo.
I am a very responsible steward. Believe you me. There is no way I can spend 200 million. There is no way.
Rais Ruto asema ndege ya kifahari aliyokodisha kwenda Marekani iligharimu chini ya shilingi milioni 10.
Serikali pia kuu walisema kuwa watalinda, watachunga watu wa biashara ya chini, na sasa hivi tunaona na wanatugandamiza.
Tumebomolewa bila notice. Unastukia tingatinga ndio hiyo imeingia, inavunja mavibanda, mali zetu zinakanyagwa, tuko na mkopo.
Wafanya biashara katika soko la Gikomba wawasilisha kesi mahakamani wakitaka ubomoaji usitishwe. Shule zaidi ya 6 zaathirika na ugonjwa wa macho mekundu na kulazimisha wanafunzi kusalia nyumbani huko Busia.
Tumeumia sana. For the last one month hatujakuwa na stima. Biashara zetu zote zimesimama na zimeharibika.
Wakazi wa Madogo huko Tana River wachimba mashimo kuishinikiza Kenya Power kuweka vigingi vya umeme katika sehemu hiyo. Karibu mtazamaji. Rais William Ruto ametetea kukodisha ndege ya kifahari iliyomsafirisha wakati wa ziara yake nchini Marekani na kusema kuwa iligharimu shilingi milioni 10 pekee. Rais amesema kuwa alijaribu kutafuta ndege ya Kenya Airways lakini ilikuwa ghali mno na ndio sababu ya kukodisha ndege nyingine ambayo alipewa na marafiki wake kwa gharama hiyo. Rais Ruto aliyasema hayo wakati wa maombi ya kitaifa hapa Nairobi.
I'm a very responsible steward. Believe you me. There is no way I can spend 200 million. There is no way. In fact, let me disclose here that it costed the Republic of Kenya less than 10 million. Because, let me tell you, I am not a madman. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, go book Kenya Airways. Yeah. So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Look at me, Kenyans. Look at me again. I must lead from the front. As I tell others to tighten up their belt, mine must be where to begin.